Katika miaka 7 ya ugatuzi, sekta ya afya ni miongoni mwa sekta zilizofaidika zaidi kutokana na huduma kuletwa karibu na Wakenya. Katika kaunti ya Kiambu hali ni tofauti, kama anavyoarifu Victor Kiprop.
Esther Wairimu alijifungua katika hospitali ya Thika Level 5 Jumapili iliyopita, lakini mwanawe alikuwa na uvimbe mdomoni.
Nilikuwa nashinda kuuliza daktari, wananiambia tutampeleka Kenyatta, sijui daktari ako busy, alisema atakuja, kitu kaa hiyo. Saa hiyo siku nili lose hope kabisa. Nikakuja nikamwangalia, nilikuwa nampea maziwa na strip, hakuwa ananyonya.
This congenital malformation was kind of made it difficult for the child to close their mouth because they had a growth in the mouth.
Hatimaye mwanawe alipata usaidizi katika kitengo kipya cha kushughulikia matatizo kama hayo.
Alinifanyia vizuri, nilikuwa nafanya hesabu kwenda Kenyatta. Saa hiyo umefanyiwa CS, huwezi tembea, uko na stress.
Upasuaji huo ni mojawapo ya matunda ya ugatuzi katika kaunti ya Kiambu ambayo inapokea wagonjwa kutoka kaunti nyingi jirani ikiwemo Nairobi.
Health should be accessible, available, and affordable so that there's a reduction of off-pocket financing. Waiting time for service should be quite low so that that resident goes back and continue building the country.
We know that any of us being told to go to a hospital becomes like another occupation. We want to change that narrative. Yeah, we want you to concentrate on your life as we concentrate on making it better. We are also asking people to join the insurance system.
Na huku mahitaji ya afya yakizidi kuongezeka katika kaunti hii, ushirikiano na vyuo kama vile Mount Kenya unahakikisha kuwa wataalamu wa kesho wamo tayari kuchukua usukani. Victor Kiprop, NTV.